Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, bado niko na Godlisten MURO. Tunazungumzia soka na kikubwa game ambayo imetamatika Young Africans dhidi ya Geita. Tunamuona Stephane Aziz Ki akiendelea kufunga mabao. Tunaona mpaka sasa amerudi katika nafasi yake akiwa kama kinara. Mwanzoni alikuwa akinachuana na Faisal Salum akiwa wote na mabao sawa 12 12, lakini tunaona Stephane Aziz Ki leo anapiga goli lake la 13. Godlisten MURO, mbio za Stephane Aziz Ki zinazidi kwenda kwa kasi. Tumeona mechi iliyopita aliscore, mechi hii pia amescore. Hii inatengeneza tafsiri gani kwake kuelekea kuwania sasa ufungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu tunaona mechi mbili mfululizo akiwa anatia kamba. Hapa kati alipunguzwa kasi, tunaona kama baada ya kwenda kwenye michuano ya AFCON hapa avorudi watu wakatengeneza utawala wao, Faisal akakaa juu, kuna mechi alifanya vizuri. Tunaona sasa Aziz Ki amerejea pale katika nafasi yake, lakini Faisal akiwa amezidiwa bao moja anaweza akafanya lolote pia bado naye.
Yes, vita ya viungo. Na bahati nzuri nafikiri mechi ijayo ndo wanakutana wao kwenye hiyo vita, kwa sababu na wote walicheza Young Africans, walikutana katika msimu mmoja, japo ni msimu ambao Faisal alitumika kama robo ya msimu tu, akaanza sakata lake, baadaye akaenda Azam FC. Lakini tuwakumbushe tu watu, Aziz Ki habari ya kufunga sio kwamba ni story mpya kwake. Tangu yuko Association Sportive des Employés Commerce ASEC Mimosas, Azizi anafunga kadri anavyotaka. Unakumbuka ule msimu walikuwa kundi moja ASEC Mimosas, Simba, Berkane na Gendarmerie. Yes, aliscore nafikiri bao 4 mpaka 5 kwa sababu msimu ule top scorer wa michuano ya shirikisho alitoka Gendarmerie, anaitwa Zakarien Victorian Adebayo, ndo alikuwa top scorer, alipiga bao 6. Azizi nafikiri alipiga kama bao 4 hivi. Kwa hiyo ndani ya ligi kwenye ASEC nafikiri kupiga double digit kwake ilikuwa normal. Kwa hiyo Aziz Ki ni aina wale viungo ambao ni scoring midfielders. Yani ukimpata yeye it's like umevuna zaidi tu ya kutengeneza mabao, zaidi ya kutengeneza assist, ni zaidi ya kutengeneza mtu ambaye anaweza akafanya possession ya timu ikawa hai, lakini ni mfungaji, yani utavuna. Unajua msimu uliopita alimaliza na chuma ngapi? Baada ya Mayele 17 alipiga bao 9. Sivyo? Leo hii ameshafikisha bao 13. Kumbuka alipiga bao 9 ndani ya msimu mzima wenye mechi 30, sio? Regardless alicheza mechi ngapi, lakini ni msimu mzima. Hata msimu huu kuna baadhi ya games alicheza muda mfupi au hakucheza kabisa, lakini ndo kwanza michezo 19 leo ameshapiga bao 13. Speed nzuri. Nafikiri assist ni 4 mpaka 5. Unaona ile speed yake ya msimu huu. Kuna yale maneno yanakuaga, wewe nafikiri ushakutana nayo, wewe ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo kwamba players wengi hawa maforeigner akishachungulia kwenye mkataba pale, bwana niko mwishoni hapa. Bwana nachekecha hapa niangalie sasa pensheni yangu nafanyaje mkataba mpya. Wanakuwa kwenye form kweli kweli. Angalia kina Morrison wale. Yaani hata kama unataka game dhidi ya Barcelona atafurukuta huko hata kwa kuogelea akupeni ushindi, au sio? Lakini bado mimi siaminigi sana katika hilo, naaminigi sana kwenye uwezo wa player. Kwa sababu wewe Babu Ali, hata kama mkataba wako unafika mwisho, kama kiwango chako kidogo ni kidogo tu. Uwezo ukakimaximize kwa muda mfupi tu ili kufidia kile unachokiwaza kwenye mazungumzo ya mkataba mpya. Kwa hiyo hii ni performance yake, yani ndio typical Aziz Ki. Wakati anacheza chini ya kivuli cha Mayele na Musonda wakiwa ndo top players kwenye eneo la mbele, ilikuwa inaonekana kama Azizi ni aina ya players ambao wako slow, wanaonekana wa kawaida, lakini nilikuwa nikizungumza sana mashabiki wangu nikiwaeleza klasi ya Azizi si ya masiara. Yani hata kikosi hichi chenye kina Pacome kina Max, Hakuna anayemsogelea kwenye ile brain yake katika kufanya matukio uwanjani. Na ndio maana Azizi kitu best kwake ni yale matukio ya muhimu uwanjani, kuscore bao, kuscore free kick, pasi moja ambayo mtu hajaitegemea itakwenda kutengeneza bao. Unakumbuka mechi ya Belouizdad, bao la mwisho la Gede, bao la 4 lile, pasi ambayo alipiga my friend. Mechi nafikiri ilikuwa ya nyuma yake ilikuwa ni ya Medeama, kuna pasi alipiga kwa Mudathiri akascore bao kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya Azizi katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo run aliyokuwa nayo msimu huu inakuonyesha namna ambavyo amechangia kuwini points kwa Young Africans. Leo Young Africans ana pointi 52. Yeye Aziz Ki ana point, ana bao zake 13. Utajiuliza katika kuwini point tatu tatu tu kwa bao lake. Michezo ya haraka haraka inaweza ikaja mitatu tu ya haraka kati ya mingi waliocheza. Wa Azam FC ambao aliibeba timu mabegani akapiga hat-trick bao 3 kwenye mechi moja. Kwa kati ya hizo bao 13 ukitoa 10, bao 3 ziliwini point 3 kwa Young Africans. Sio? Kuna bao moja liliwini point 3 mechi ya Dodoma Jiji, free kick. Sio? I mean ilikuwa mechi ya Tabora United ndani ya uwanja ambao unautumia Dodoma Jiji, Jamhuri pale Dodoma. Mechi ya leo bao lake moja limewini point dhidi ya Geita. Kwanza ukaona kuna point 9 ambazo Young Africans wameziwin, na hapo tu tumekagua hii michezo ambayo imekuja kwa haraka kwenye upeo wetu. Kwa maana ya unaweza kuona ni mechi tatu tu ambazo kawini point 9 kwa mabao yake takriban 5 tu. You understand? Sasa ni kati ya 13. Je, haya 9, haya mabao 8 mengine umeyachakata vipi? Unaweza ukaona ni aina ya player wa kiwango gani na kwa msimu huu anamaanisha nini. Kwa hiyo tunamuona katika involvement yake Young Africans kukusanya points, kukusanya idadi ya mabao mengi kadri wanavyoweza, ni mchango mkubwa wa Aziz Ki. Although Young Africans msimu huu wanategemea zaidi msaada wa viungo, ndo ambao wanaibeba timu sana kwenye namba za mabao, kina Mudathiri hawa bao 7, Pacome 7, Max 9, Azizi 13. Ukiangalia tu unaona ni haraka haraka involvement ya mabao karibia 36 yanayotoka kwenye eneo la kiungo, lakini kinara ndo huyo Azizi. Sasa unaona bato yake na Faisal, unaona ni msimu wa top scorers ambao ni viungo. Huwaoni tena strikers wakiapia kama zamani kina Boko, Kagere utamuona, George Mpole, Mayele akatokea. Kwa hiyo unaona race imehamia kwa viungo, kwa sababu hata ukimtoa Azizi na Faisal wanaokuja hapo ndo kina Max wenye bao 9-9, sivyo? Aliyekuwa na 8 striker Jean Otoba Leke kashasepa, sio? Hayupo. Kwa hiyo unaweza ukaona performance ya viungo ilivyokuwa bora ikiongozwa na Aziz Ki. Kwa hiyo as much as anavyoscore sana ndo anavyowin point kwa ajili ya timu yake. Na hata bao alilofunga leo kwa haraka haraka unaweza ukaona ni kama Geita wametoa bao easy sana kwa Azizi, lakini kabla hujaongea kuhusu weakness yao, wamejipanga vizuri kwenye layers mbili ndani ya sita na bado wamefungwa bao, lazima uelezee pia intelligence ya Aziz Ki kwenye kukaa kwenye maeneo muhimu. Okrah kafurukuta, kasogea kwenye line nzuri, kaenda kwenye goal line, kapiga pullback pass, imekuja ndani, Azizi kajitoa tu nje ya mstari wa goli, kakaa mbali kidogo na goal line, ka press. Na pressing yake wengi wanaangalia kama vile anaugusaga tu mpira kidogo, lakini intensity, ana energy. Unajua Azizi ana energy kubwa sana kwenye miguu yake, ndio maana akijikaza atabutua mbali, atapaisha. Lakini kila akitaka pige kwa kipimo chake cha kawaida, ndio unaona ile na tunaona vile makipa wengi mwanzo wa msimu ilikuwa inaonekana bwana makipa wanampa, kama unakumbuka, anaweza akaja nje ya box afa akapress anapopataka yeye. Sasa ukishakuwa players wengi ambao wamejaliwa nguvu za miguu halisi, wengi wanatakiwaga kugusa mpira katika scale ya kawaida tu. Ukiugusa sana ndio hivyo utakuta unakuwa ni off target mara kwa mara. Na yeye angalia magoli mengi akifanikiwa kupresi kawaida, unaona anakuwa na uhakika sana wa kuchagua wapi apeleke mpira wake. Kwa hiyo kwa staili hii ya viungo wengi kutokuwa beta kwenye kudhibiti yeye kupata hizi nafasi za kufunga, anaweza ukashangaa amesogea mechi 19 na bao 13, mwekee basi hata mechi Zitakazosalia 11, afunge hata kwenye mechi 5 tu goli moja moja. Unaongea zaidi tayari bao 18 ni nyingi hizo kuliko hata bao ambazo msimu uliopita matop scorer walikuwa nazo, kwa maana Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unaiona ni run nzuri, na hasa ukiangalia yeye na Faisal wanatuletea battle nyingine ya scorers ambao ni viungo na wanakwenda kukutana pamoja. Sasa tunaweza tukaona game yao ikawa ni better zaidi.
Kwa mwendo huu tunaweza kusema Aziz Ki anaweza kuvunja rekodi ya Fiston Kalala Mayele ya msimu ambao umepita.
Ya vikwazo vingi vinakuwaga ni namba moja, kama timu walizobakia kucheza nazo hizo katika mechi 11 zijazo, watakuwa wanafanya assignment ya kuzuia asifunge yeye, ya kuzuia system inayomsababisha naye afunge mabao. Namba mbili, majeraha. Unajua utamwona mtu anakuwa top scorer, lakini watu huwa hawaulizi kile kigezo cha alikuwa na consistency ya kucheza mechi baada ya mechi. Unakuta ni kweli alikuwa hana historia ya majeraha katika msimu, kwa utakuta inakuwa beta kwake. Kwa hiyo yeye kuendelea kuscore kwake, mimi kwa Azizi mimi naendelea kusema atascore sana. Kwa sababu gani? Babu Ali hategemei style moja ya kufunga mabao, hategemei upishi wa aina moja kufunga mabao kwamba cross zitakuja nitaseti kwenye open play. Azizi atascore hata kwenye free kick. Kwa hiyo ukishaona player ambaye ana faida ya kufunga hata kwenye mipira iliyokufa, it's obvious unasema anaweza akafika pale ambapo unapawaza. Sasa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.